Okay guys. Okay, ngoja tuongee kitu kimoja ambacho vimoja au viwili. Kuna vitu ambavyo baadhi ya watu wanashindwa hawajui. Inawezekana ikawa hawaelewi, lakini wakawa hawajui. Mtu unaweza kumuuliza swali dogo sana. Mlima Kilimanjaro ni wangapi kwa urefu duniani? Unaweza kuuliza hata wewe mtazamaji wangu, Mlima Kilimanjaro ni wangapi kwa urefu duniani? Okay, najua jibu unalo wewe mwenyewe kichwani, lakini kitu gani kinachotokea sasa? Kitu kinachotokea ni kwamba watu wengi hatuna taarifa sahihi. Zile taarifa sahihi ndo zinatufanya tuweze kujua kipi kitu sahihi na kipi kitu ambacho sio sahihi. Kwa muda mrefu sana toka tulipokuwa shule ya msingi na hisi tumekuwa tukiambiwa hii habari inahusiana na mlima Kilimanjaro. Labda mtu unaweza kumuuliza una urefu wa kilomita ngapi, inaweza ikawa rahisi, lakini je, ni wangapi duniani? Utakuta mtu mwingine anakuambia ni wawili, ni wa pili kiurefu duniani, mwingine anaweza kukwambia ni watatu, mwingine anaweza kukwambia ni wanne. Na kweli ukienda kwenye website tofauti tofauti kwa watu walioziandika, kwa sababu kuna watu wengine, kuna website ambazo haziko verified za kutoa data zinazotambulika, utakuwa watu wameweka hivyo vitu kwamba Mount Kilimanjaro labda ni mrefu wa pili kwa urefu duniani, ndio wa kwanza wa Afrika kia dunia. Haya guys, sasa leo nakupeni jibu ambalo hamuwezi kulitegemea. Ili jibu enzi hizo, kipindi cha nyuma tulikuwa huko Kigoma, tulikuwa na jamaa yetu fulani hivi, nimuita jina la Matiazo. Yule mchizi ndo alikuja kunifungua mimi macho kwenye hiki kitu. Yeye mwenyewe hii issue alipata, ilikuwa kwenye Radio Free Africa, walikuwa wanakipindisha, usielewe kama mpaka leo hii bado kipo, lakini kilikuwa kinahusiana na kama chemsha bongo fulani hivi, unaulizwa swali alafu mtu anatoa jibu lake. Kwa hiyo swali moja wapo alilouliza ilikuwa ni hili: Mlima Kilimanjaro ni wangapi duniani kwa urefu? Katika hali ya kawaida wewe utasema watatu, wewe utasema wanne. Nakumbuka kuna siku kuna jamaa mmoja alikuja kutangaza tangaza mambo ya utalii, tulimuuliza hili swali makusudi tu. Uzuri yule jamaa alikuwa anajua. Kwa alichofanya akasema wenyewe, yani kwenye ile milima ya free standing mountain. Sawa? Tofautisha hapo. Free standing mountain wenyewe ndo unaongoza. Inawezekana ukawa wa kwanza duniani. Kivipi? Kwamba milima mingi ambayo ni mirefu haipo yenyewe, haijasimama yenyewe. Yenyewe ipo kwenye safu. Sawa. Kwa mfano mlima Everest wenyewe upo kwenye safu ya milima ya Himalaya. Maana yake ni sawa na watu ambao wanaenda labda mkoani Kilimanjaro wakiwa wanapita kuanzia Korogwe mpaka kule nani, maeneo ya Same Same, wakianza Same Same mpaka Mwanga, kuna ile milima ya Usambara mkono wa kulia. Wakiwa wanatoka Dar walikuwa wanaenda Kilimanjaro. Wakiwa wanatoka Kilimanjaro wanarudi, ipo mkono wa kushoto. Sawa. Sasa Himalaya ipo kama vile, maana yake ipo, yani zile pointi zipo ndani. Kwa Everest ipo katika safu ile milima. Kwa pointi yake ipo katika safu ile milima. Kwa hiyo kitu gani ambacho kipo hapa inabidi tuelewe na tuweze kujua ili tusipotoshane, kwa sababu hiki kitu kimekuwa kikubwa sana na kimesababisha watu wengi sana waingie chaka. Jamani, mlima Kilimanjaro haupo hata kwenye top 100 ya dunia kwa urefu. Haupo, yani haupo. Upo kama sio mlima wa 110 na kama 16 au 17, sina uhakika vizuri, lakini kwenye ile top 100 haupo. Kwa hiyo msiongopee wala msiongopee kwamba eti ni wa pili kwa urefu duniani au ni watatu kwa urefu duniani au ni wanne. Nara, hiko kitu ni uongo. Jibu sahihi ni kwamba haupo hata kwenye ile top 100. Sawa, yes, ndio ni mlima yetu, mlima ambao upo Tanzania, ukiwa Kenya nao unauona. Kwa hivyo, kwa hiyo kitu kikubwa ni kujua nini. Kwa hiyo ukishajua hivyo, na mimi kipindi hiko ambacho niliambiwa nilibisha sana. Yaani nilibisha mpaka tukaingia Google, tukaingia kwenye wataalamu wa kutunza data Wikipedia, ndo tukaziona hizo data kwamba mlima wetu upo top 100 haujaingia. Kwa hiyo upo zaidi ya 100, 100 kama 12 au 100 kama 13 huko mbele mbele, ni zaidi ya hapo. Kwa hiyo inabidi tujue tu kitu kama hiko, na ukishajua basi ni kitu kizuri, kwa sababu utakuwa unaelewa kitu gani ambacho unaongelea na Mara nyingi unakuwa hauna ile shakashaka tena ambayo watu wengi wanaieneza kama propaganda, au wengine hata hatuelewi kitu gani ambacho kinaendelea. Sawa, wenyewe una mita 5,000, kuna milima ina mita 7,000 mingi sana. Ukiachana na 8,000 Everest, hiyo mita 7,000 imepangana, yani maana yake nini? Ipo kwenye safu. Na hapo hapo nilikuwa naambia miaka hiyo 1900 huko 50 50 huko 60 50 30 30 huko kulikuwa na kilima fulani kinaitwaje sijui, kipo India, ndio wao walikuwa wanahisi ndio mlima mrefu kuliko wote duniani kabla wewe Everest hujatambulika. Na wenyewe una mita kama 7,000 hivi. Sawa. Kwa hiyo guys, iko ni kitu, ni dondoo ndogo ambayo inabidi watu wengi tuijue, kwa sababu watu wengi hatujui, ndio maana tunakuwa tunababaika kwenye vitu vingi sana. Okay, have a nice day. Kwenye makini. Okay, kuna kitu kingine tunaweza tukakiongezea kuhusiana na labda marketing yetu tunaoifanya kama Tanzania ku promote mlima Kilimanjaro. Utashangaa kwa nini nani wengi sana wanaenda Kenya. Kwa sababu ukiwa Kenya, mbuga ya Masai Mara, mlima Kilimanjaro unaona. Kwa sababu upo mpakani ule. Sawa? Kwa hiyo unaonekana, wao wanauona. Ila kwenye kupanda unaweza kuja kupanda. Kwa hiyo sijajua bodi ya watalii wanaweza wakarekebisha kidogo hapo vitu, wakaingiza mambo yetu fulani hivi ambayo yatatuwezesha hata sisi, I don't know, wanaweza wakafanya wao. Unajua ni wakubwa sana na budget kubwa sana za matangazo, slogan hizi nyingi unaweza wakajua jinsi gani home of Kilimanjaro. I don't know bana, mimi sijui, ila tuangalie tekniki zetu jinsi za kutangaza, tunapigwa gap sana. Have a nice day guys.